Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Vitu vingi, nimezidi watu kunijua pia. Nimeenjoy kwa sababu napenda kazi yangu. Kwa hiyo it's
Inakukera kiasi gani unapoona mahusiano na Diamond?
mimi nafanya nao kazi, tupo kikazi, ni my friend, ni tuko karibu. Kwa hiyo watu wanavyosema itabaki kwa hivyo, lakini sisi tuko karibu, tutaendelea kuwa karibu kikazi zaidi na mengine.
Nini tumekugundua na tumekujua baada ya kutoka kwenye huku kwetu. Naomba niambie step uliotokea kuanzia huku kwetu mpaka hii hapa sasa. Ni step gani ambayo umepitia?
Huku, yani ni tofauti nilipokuwa nimefanya ile huku kwetu na sasa hivi. Sasa hivi ni Irene fulani hivi.
Okay.
Yeah.
Na ni magumu gani ambayo unapitia hasa katika shughuli yako ya video vixen?
Mengi, unajua kama watu wanasema sema maneno, huyu kasema hivi, kasema hivi. So kila kitu kina changamoto eh? Kila kitu, yani kila kazi, yani so wanatakiwa ukubaliane na kitu chochote kinachotokea.
Yes.
Nini Diamond akikufuata leo hii akwambia anataka kuoa, are you ready?
Yes. Yeah.
Why? Na umesema hauna
Na hiyo
Huh. Huh? No, unajua unaweza nikawa na, yani unajua vitu vyote, kitu inaweza kikatokea.
So that means unamuadmire.
so
No, no. No,
Honest, kwa sababu ni ukweli
ni mwanaume, yes.
okay?
Ni mwanaume.
mwanaume wa ndoto zako tamani siku moja je kuwa mume wako.
No, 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 no. Kila yani man.
na hata hivyo tulikuona ukiwa umeposti katika historia yako ya Instagram uko Zanzibar na Diamond Platnumz alikuwa visiwani Zanzibar kipindi hicho hicho. Vipi hapo
Sikuposti naye. Nimeposti mimi niko Zanzibar, tulikuwa kikazi, yes.
Yana maski kwamba Diamond mpaka umesema like yes, uko ready kuolewa naye.
Kwa sababu ni mwanaume, ni ana, yani unajua eh?
mwanaume ambaye anakufaa?
Yes, naweza nikasema ni mwanaume pia. Kwa hiyo siwezi nikasema hapana eti yeah.
Uwezo kukataa kitu kama hicho.
Yani ni mwanaume, yani mwanaume yote lazima unajua eh?
Kwa hiyo kwa ufupi ni mwanaume mwenye sifa ambazo wewe unazihitaji.
Yes.
Okay, umezungumza umesema kwamba wewe tayari una mahusiano mengine nje ya Diamond. Labda hizi issue ambazo zinatembea kwamba uko na Diamond, huyo mwanaume wako anazipokeaje na watu?
Yeye ananieleza hata watu waseme it's
Hata sasa hivi akisikia
jamani, it's kawaida, it's normal.
Kwa ina maana jamaa kakaa juu juu katika mkao wa mahusiano yako wewe.
No, yani yeye ndo ananijua mimi kuliko wote. Yes.
So I guess huyo jamaa inabidi propose soon kwa sababu Diamond akija.
Inshallah.
Okay, asante sana.
Thank you.
Moja tamu sana hii. Tumeipenda.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.